Na uliwaambia wapinzani kwamba wapigwe picha, unawaambiaje sasa?
Niwaambie wale wanaongoza kama status za WhatsApp zinawekwa baada ya masaa 24 automatic tu ngoma inashuka. Kwa hiyo masaa 24 yameshapita, umerudi kwenye nafasi yao, nafasi yetu imerudi kwenye nafasi ya kwanza. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida tu. Tukimaliza kiporo chetu sasa, gap ikishakuwa kubwa, pale ndo baba jeni tena. Hakutakuwa na masuala hayo ya kupishana pishana hayo.
Ndio, kocha mkuu leo alikosekana Nasreddine Nabi. Kuna ugumu wowote unakwenda kucheza mechi hauna kocha mkuu?
Sidhani kama tume experience ugumu wowote, japo kuna factor tofauti tofauti ambazo zinaweza kuathiri kimpira, lakini sisi tunajua tuna makocha wawili bora sana, kuanzia kwa Nabi na kuja kwa msaidizi wake. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile mipango ambayo alikuwa nayo Nabi, Cedric Kaze amewasilisha vizuri na timu imeweza kuondoka na alama tatu.
Ndio. Mara nyingi Yanga anapocheza anakuwa ana dominate sana mpira kwa mpinzani na pia anapata magoli. Lakini tumeona leo mmestruggle kidogo kuja kupata goli. Kukosekana kwa baadhi ya wachezaji kama Fiston Mayele labda imechangia.
Time nzima.
Hamna, inaendelea.
Time endelea. Haya. Nafikiri hizi issue za nani kakosekana, timu ilikuwaje baada ya kukosekana, ziko zaidi kwenye tactical part. Kwa hiyo mwalimu ndo anaweza akazizungumzia zaidi. Sisi kama mashabiki na wanachama Young Africans, kubwa ambao tumelifurahia leo ni alama tatu na tumerudi kwenye kilele cha msimamo wa NBC Premier League.
Ndio, tukio lenu leo tunaruhusiwa kusema what a moment, kwa maana la kusherehekea unbeaten.
Sasa ngoja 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 niwaambie kitu ndugu zangu. Wewe unaitwa nani?
Step.
Stella. Uko chombo gani?
EM24.
Wapi?
EM24.
Sasa nini?
EM24.
EM24. Sasa EM24 mkiwa mnakaa kwenye vipindi pale, nyie inabidi mwe mnatusaidia kwenye kuupa umma elimu kuhusu football ya sasa hivi. Katika kilio kikubwa ambacho timu zote za Dar es Salaam ziko nazo ni mahudhurio kwenye michezo ya nyumbani. Sio Yanga, sio Simba, sio KMC, angalau wenzetu kule wao sasa, kwa sababu wanajua wanachokitafuta msimu huu, mipango yao, kwa hiyo wameweka bure angalau wale. Lakini kwa timu zote ambazo zinategemea gate collection, mahudhurio hayako vizuri. Kwa hiyo lazima kama taasisi, kama watu wa mpira, tukae tuanze kufanya tathmini nini kinaweza kikafanyika kuja kuongeza mapato kwenye timu zetu ili timu ziweze kujiendesha vizuri. Leo tuli create tu hii party ambayo tulikuwa nayo, watu wamekuja wameenjoy, lakini ukiangalia leo ni mara mbili ya watu waliokuja kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City. Kwa maana yake ni kwamba mkicreate vitu ambavyo watu wakaja kufanya football kama mtoko, wakaja kwenye mpira na kuenjoy zile dakika 90, tunaweza kuja kusaidia hizi club kuja kupata mapato zaidi. Kwa hiyo kwa sisi tunahesabu tumefanikiwa kwa sababu mashabiki wetu wameenjoy, lakini pia club imeongeza pato kwenye gate collection.
Ndio. Mimi nataka nifahamu binafsi.
Huwezi kuuliza swali bila ndio eh?
Nimekubaliana na ulichoongea.
Ah, sawa.
Yes, nataka nifahamu. Mara kadhaa unapokuwa unazungumza au unatabiri vitu fulani huwa vinatokea.
Wewe, kwa nini nakushikashika sana? Mbona nataka kushike tena?
Jibu swali.
Eh?
Mara kwanza ulikuwa unatabiri vitu fulani vinatokea, kwa maana ulianza dhidi ya EF, lakini tukaona pia ulitabiri alipokuja Moses Phiri, kwa maana performance yake ukasema kutokana kaja kuna tukio kubwa Yanga alichukua ubingwa. Unadhani sasa hivi tunaona kwamba amefika magoli 10, amemfikia Fiston Kalala Mayele. Performance yake unaizungumziaje pia na utabiri ambao ulitabiri kwa Moses Phiri?
Yaani mimi nikae hapa ndugu yangu, wewe unajua Yanga wanalipa shilingi ngapi ndugu yangu?
Mara nyingi ukiweka mkono hivi jiwe linageuka mkate.
Yaani nikae hapa nianze kuelezea mimi Moses Phiri kweli? Yaani wewe maswali yote ya mechi ya leo yote shaka umekosa, umeibuka na swali la Phiri.
Nimezungumzia kwenye utabiri wako, maana kila ukigusa jiwe linakuwa mkate.
Sasa utabiri sio kazi yangu kaka, hapana. Basi nikutabirie wewe unakufa kesho kaka. Tuseme amini.
Inshallah.
Ah, sawa basi.
Amina.